Kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bado kuna nafasi ambayo inatumikiwa na wachezaji wengi, wapo wazawa, wapo wa kigeni, lakini bado namba zao haziridhishwi. Je, sababu ipi ambayo inapelekea eneo hilo kuwa na uchache wa numbers na kuonekana kuwa eneo gumu zaidi ambalo linawatesa au linavitesa vilabu vingi hapa nchini Tanzania? Langu jina ni Alois Sagara, niko na Florence Lenatus, ndio ambao tutakupitisha kwenye mada hii nzuri zaidi ambayo imenifanya mimi na Florence kuweza kuketi mezani hapa na kutaka kuwasilisha jambo hili mbele yako. Taarifa njema ambayo natamani kukujuza hivi sasa bwana ni Yas kwa kushirikiana na Data Sports wanakuletea ruta zenye kasi ya 5G, ruta ambayo unaweza kujipatia kwa shilingi 250,000 na unalipia kifurushi kuanzia 70,000 kulingana na mahitaji yako. Vipo vifurushi vinavyozidiana zidiana bwana, lakini kifurushi cha chini zaidi ni 70,000 kwa mwezi mmoja. Ni ruta ambayo inakupatia nafasi ya kuunganisha watu zaidi ya 30 wakaweza kuitumia kwa wakati mmoja na isipungue kasi, yani yenyewe inatembea hivi tu, ni 5G kutoka Yas. Florence Lenatus, Jumatatu bwana, leo
Huwa mnasahau kuhusiana na Pocket MiFi.
Pocket MiFi zipo bado za kutosha.
Zile zipo 50,000 tu.
Alafu ile yenyewe sasa ni movable, unaweza ukatia mfukoni ukazurura nayo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Yaani uzuri huduma umeletewa mbele yako, ni kama vile bwana huduma hii hapa. Kwa hiyo unavyotuona hapo na namba zipo pale kwenye YouTube account yetu, na tupigia, sisi tunakuhudumia.
Ndio.
Kila kitu kinakaa sawa.
Imekaa vizuri sana hiyo. Bwana Florence, tukitazama kwenye ligi yetu ya NBC Tanzania mpaka hivi sasa eneo la ushambuliaji limeonekana kuwa ni eneo ambalo lina changamoto ya zaidi ya kuzalisha mabao au kupata mabao. Hapa nazungumzia washambuliaji wenyewe per se, kwa maana ya nambari 9 kwenye vilabu vyetu. Ukizungumza top scorer mpaka hivi sasa tunamtazama ni Fabrice Ngoi kutoka Namungo Football Club, ana mabao 9, ana mabao 8 kwenye michezo 17 ambayo ameicheza.
8.
Ukifanya hapo mgawanyo utafute wastani wa Fabrice Ngoi kufunga bao kwenye mchezo unapata ni 0.47. Wastani wake kwenye kila baada ya michezo miwili anafunga bao moja. Michezo 17, yes.
Karibu goli moja ndani ya michezo miwili.
Yes, sasa Florence, ukitazama hiyo wastani sio wastani mzuri sana. Hata idadi ya michezo pia na idadi ya mabao ni kama vile haviendani. Kuna changamoto mahali. Bao 8 michezo 17, kuna shida. Na si kwa Namungo peke yao bali hata hizi timu nyingine kubwa pia kumeonekana kuwa na changamoto ya upatikanaji wa mabao. Kwa mfano Yanga ukiitazama au Simba wanatengeneza nafasi nyingi sana kwenye kila mchezo, lakini utumiaji wake umekuwa hauridhishi. Wapo ambao tutagusa maeneo ya kiufundi hapa. Tutaanza na mfumo. Pengine wengine wanasema mifumo inayotumika kwenye mpira wa kisasa kwa maana ya modern football hairuhusu mshambuliaji pekee kutegemewa kuipatia timu mabao, na timu nzima inatengenezwa na kila mchezaji anakuwa kwenye eneo la kupata bao na kuisaidia timu kufunga. Pengine hiyo ndio imekwenda kuondoa yale majukumu mama ya mshambuliaji kwenye timu, na ndio maana tunaona namba zao zinakuwa hazivutii.
Umezungumzia kitu kizuri sana kwa maana ya mfumo. Yaani kuna mtaalamu mmoja wa soka yupo nchini Italy aliwahi kusema as long as humanity exists, basi mpira utakuwa unabadilika kila siku. Something new will come. Yani as long as humanity exists, something new will come in football.
Ndio.
Otherwise football will die. Si unanielewa?
Ndio.
Mtaalamu mmoja, tactician mmoja wa Italy, nimemsahau jina lake. Ilikuwa na maana ya as long as yani kwa lugha nyepesi kwamba bado akili zetu zinafanya kazi. Humanity, tunajua humanity tunazungumzia binadamu.
Yeah.
Sasa alikuwa amelenga zaidi kuzungumzia kuhusiana na akili zetu zinaendelea kufanya kazi, basi lazima tu kuna kitu kipi ambacho kitakuja. Tofauti na hivyo mpira wa miguu utafanyaje?
Utakufa na utapotea kabisa.
Utakufa. Ya maana ya kila siku kuna mabadiliko kwenye mpira wetu wa miguu. Ndio maana hata hii leo center back anahusika kwenye progressive phase, kwa maana ya kupiga progressive pass kama Bakari Nondo Mwamnyeto, akina Dickson Job, akina Rushine Yaso, akina Ture, akina nani wanahusika sasa hivi kwenye piga progression pass, kitu ambacho kwa kinafanywa zamani na viungo pamoja na washambuliaji ikiwezekana.
Ndio. Dickson Job, Diluc, yeah.
Lakini sasa hivi tuna mafullback ambao wanafunga kwa sababu wanafanya overlapping pamoja na underlapping. Ndicho ambacho tunakizungumzia kwamba mpira wa miguu kwa sasa umebadilika. Zamani golikipa alikuwa anakaa tu golini, tunasema traditional goalkeeper.
Yeah.
Sasa hivi golikipa ni sweeper, maana ya yeye ndo anaweza akaanzisha mashambulizi, si unanielewa? Sasa ukija kwenye engo ya ushambuliaji, tafsiri nyepesi na ya kwanza ambayo umekuja nayo ya kimfumo sana, unaweza ukaenda kwenye swala la mfumo uliopo kwa sasa hivi umetengenezwa kwa ajili ya kila mchezaji kushiriki katika kila wakati uwanjani. Ndio unaweza ukaanzia hapo, kwa maana ya kila player Ana role yake kwenye phase zote uwanjani, sawa?
Ndio.
Wakati ambao timu inaanza build up, kila mchezaji ana role yake, kwa maana ana positioning yake, si unanielewa?
Ndio.
Ikifika swala la kujilinda wakati ambao mpinzani anafanya build up, kila mchezaji ana role yake. Ikifika kwenye swala la offensive, both offensive and defensive transition, kila mchezaji ana role yake.
Jukumu lake, ndio.
Kwa hiyo ikifika hata swala la set pieces ambayo bado hata hawajaiweka zaidi kwenye swala la tunasema lile swala zile phase za uwanjani, set pieces pia inategemea itakuwa katika eneo gani na wewe unapaswa kufanya nini. Ndio maana kuna baadhi ya set pieces zinazopatikana hautomuona center back akienda kule mbele, anabaki nyuma na kutengeneza rest defense. Kwa hiyo ukija sasa kwenye swala la attacking, maanake nako pia kuna mabadiliko makubwa ya kiuchezaji ambayo tupo nayo kwa sasa hivi. Hakuna tena mfumo ambao unasema huyu ni mshambuliaji, tunapaswa kila mpira tunaoupata tumfikie yeye.
Umfikie yeye.
Hapana, kwa sasa hivi mpira unaweza ukapatikana akapewa fullback akaenda akafunga, au attacking midfielder, deep lying playmaker au box to box midfielder, yeye ndio akaenda akafanyeje, akascore.
Akascore.
Kwa sasa hivi mshambuliaji hutakiwi tu kuanza kufunga, lakini pia unatakiwa kuanza kuhusu both vertical and horizontal movement zangu, namna gani ambavyo zitakuwa zinatengeneza gap kwa wapinzani na kisha ziweze kuwanufaisha teammates wangu. Sio, unanielewa vizuri?
Yeah.
Na ukija hapo sasa ndo unakuja ukagundua kwamba hapa nako inaweza ikawa ni sababu nyingine ya sisi kupata numbers ndogo za mchezaji mwenye ambaye ameingia sana nyavuni.
Anacheza
Umemzungumzia Fabrice Ngoi, mechi 17 Namungo FC, si ndio?
ndio.
Kafunga magoli 8.
8.
Maanake wastani tunasema goal scoring average ni 0.47.
7, yeah.
Maanake karibia yani ndani ya mechi mbili yeye anafunga goli moja.
Michezo miwili anafunga bao moja.
Sio namba nzuri. Ukishuka kwa chini unakutana na wakina Saleh Karabaka wa JKT, magoli nani na mechi bao 6 mechi 17.
Ndio. Bao 7 yule.
Nenda kwa Depu, nenda kwa Prince Dube, nenda kwa Faisal Salum, wana magoli 6-6.
Prince Dube.
Ukiwa calculate na wenyewe ukimtoa Karabaka ambaye naye pia ana game 17, unakuta nao pia wana average ya 0.40, si ndio? Na wenyewe ni karibia goli moja ndani ya mechi mbili mpaka tatu.
2, yes.
Ukiwaangalia vizuri pale kuna washambuliaji wawili tu ambaye ni Depo pamoja na Dube.
Dube.
Ukija huku chini ndo unakutana na viungo ambaye ni Faisal Salum.
Viungo.
Kwa hiyo unakuja una analyze kidogo kiufundi, unagundua inawezekana pia sababu ni timu sio tena zile ambazo zinakuwa zinategemea mshambuliaji mmoja. Hiyo ni hoja ya kwanza ya msingi kabisa. Unaweza ukaiprove vipi? Young Africans alishinda goli 6-0, si ndio? Dhidi ya Mashujaa, lakini hamna mchezaji alipiga hat-trick kwenye ile mechi.
Dhidi ya Mashujaa, yes.
Jana Taifa Stars imepata ushindi. Hamna mchezaji ambaye amefunga zaidi ya magoli mawili.
Yes.
Magoli moja of course, kila mtu amefunga goli moja moja.
Moja moja, yeah.
Kwa hiyo unakuja unaelewa tu kwamba mifumo ya uchezaji kwamba kwa sasa hivi kila mchezaji utamkuta kwenye attacking zone kasoro tu center back, ila tunapoelekea nao pia inaweza kafika hatua kwa unamkuta hadi center back na yeye ameingia kwenye attacking zone. Hiyo ni sababu ya kwanza nzuri sana ya kiufundi. Lakini nyingine ambayo unaweza ukaitazama kwenye issue ya goal scoring, inawezekana sasa hii inaweza ikatulazimu tuwe tuna data nyingi sana, kwa maana data ya Namungo, data ya Mtibwa, data ya Coastal Union, lakini unaweza ukachukua ya timu moja ndio ukapata picha halisi kwamba timu kama sample, kwa maana ya mfano kwa Young Africans, si ndio?
Ndio. Coastal Union, Pamba Jiji, yes. Kama sample space.
Naelewa the last game wamecheza dhidi ya Mtibwa Sugar, ukiangalia Young Africans wametengeneza zaidi ya nafasi 14 kwa mimi ambazo nilizihesabu
On target kapiga pia 10 plus.
14, si unanielewa wakiwa na big chances tatu, lakini ndani ya big chances tatu zimetumika ngapi?
Moja.
Moja, si unaona hilo nalo ni tatizo. Njoo kwenye hizo chances ambazo walizitengeneza, ni chance nyingi sana. Kwa nini hazikuweza kuwa converted zikawa mabao?
Converted kwa mabao.
Kwa hiyo unaelewa tofauti na masuala ya mfumo na vitu vingine, lakini bado pia kuna changamoto ya wachezaji ambao wanakuwa wanacheza kwenye final zone kuweza kutumia vizuri nafasi ambazo wanakuwa wamezitengeneza.
Kwenye eneo la ushambuliaji hawana ufanisi mzuri.
Hakuna ufanisi kwenye umaliziaji. Techniques kuna tukisema technical maana yake kuna vitu vingi ambavyo vina affect hilo jambo. Inawezekana maybe kama ambavyo nilirealize kwa Young Africans, changamoto ya kwanza ni namna ambavyo wachezaji wana receive mpira kwenye zone ya mwisho, kwa maana ya body yao inavyokuwa inawanyima uhuru wa first touch, kwa maana ya mguso wako wa kwanza.
Final third.
Mimi niliwahi kumwambia mtu tofauti na kujua kwamba first touch ni technique, lakini not this. First touch pia ni communication. Si unanielewa? Yaani ukishauhold mpira vibaya, Wewe jua hata kama kuna mwenzako alikuwa anakimbia ata slow down, kwa sababu tayari umeshaharibu mguso wako wa kwanza.
Wa kwanza, yeah.
Kwa hiyo imekuwa ni changamoto nyingine ambayo niliona kwa Young Africans sasa kwenye game dhidi ya Mtibwa, nadhani nilimuona sana Mudathiri haya na hiyo changamoto. Lakini ukija issue nyingine ni kufika kwenye zone ya mpinzani alafu unakuwa na vitu vingi vya kufanya.
Kichwani mwako kuna ukinzani wa mawazo.
Yani kuna vitu ukinzani wa mawazo. Na hii inakuonyesha kwamba ni kama mtu ambaye unafanya mfano kama Young Africans, unamkuta nilimuona Israel Patrick Mwenda, nikamuona na huyu winga Allan Okello Mganda, naye pia niliona hiyo kitu kwamba akishafika kwenye dribbling zinakuwa nyingi. Sasa sisi ili tuone impact ya dribbling yako ni lazima iwe positive, sawa eh?
Yes.
Lakini ikiwa negative, maana tunasema you are dribbling the ball with no purpose. Yani una dribble mpira lakini huna sababu za kudribble mpira.
Yeah.
Ungekuwa nazo ungetuonyesha kwamba mimi nilikuwa na dribble ili nifanye hivi. Lakini timing ya wewe utakapokuwa na mpira unatakiwa kuutoa muda gani? Hichi sio kitu kila mchezaji huwa anakuwa nacho. Kwa maana ya nina mpira ndiyo, kwa sababu wachezaji wengine anapokuwa na mpira anakuwa anautazama mpira. Sasa mwingine amepewa lile jicho la wakati anatazama mpira anachukua sekunde moja kuangalia nani ambaye yupo kwenye position, naweza nikaupeleka mpira haraka haraka kabla ule mpinzani hajaja kuweka pressure.
Kwenye eneo zuri. Pressure.
Remember this, football is just a game of time and space. Ni jambo la space umeipata, jua muda wa kuitumia hiyo space.
Kuamua, fanya maamuzi sahihi.
Sasa kuna mtu mwingine anaipata space ambayo inamhitaji atumie sekunde 4 tu, yeye anazidisha moja. Tayari wenzako wamesha kupredict umeharibu move.
Move.
So niliona ni moja ya changamoto nyingine.
Ndio.
Lakini humo humo ndani ya swala la kutotumika kwa nafasi, ukija kwenye hizi timu, ukitoa Simba, Yanga na Azam, kingine ambacho huwa kina wakosti sana ni utulivu unapokuwa katika ile zone. Kama unanielewa vizuri.
Ndio, yeah.
Yani utulivu wako ndio ambao utaulinda mpira wako na kutuonesha maamuzi yako kwenye ule mpira. Ukikosa utulivu, know that unaocheza nao pia wanatumia brain.
Yes.
Sawa, na kuna wengine ambao brain yao inafanya kazi haraka kuliko wewe.
Wewe.
Kwa hiyo watakupredict haraka, then kile ambacho unataka kukifanya itaweza kushindikana. That's why unakutana zile moment, nimeona hata kwa Saleh Karabaka alichofunga magoli 6 na kuna mmoja ni Ramadhani Kichuya, kwa sasa anacheza Coastal, si ndio?
Kichuya.
Coastal Union, sasa alikuwa JKT.
Oh yeah.
Ya kwa yeye yupo Coastal Union. Tena ile game Coastal 1-1 dhidi ya JKT nakumbuka ndo alifunga goli. Tena dakika kadhaa ambayo JKT wanataka kupata goli ndo akawafungia Coastal Union.
Yeah, exactly.
Ukijua kawatazama, changamoto ni utulivu, kwa maana ya kuituliza akili na kuipa maamuzi ambayo unakuwa umeshayafanya haraka. Unajua changamoto nyingine ya mpira wa miguu, hii niliwahi kusikilia, nilikuwa naijua lakini kuja kumsikiliza Israel Patrick Mwenda akisema, I mean nani Lusajo Mwaikenda wa Azam, alikuwa anafanya mahojiano akasema kuna watu wanadhani mpira ni kitu rahisi, ila niwaambie katika kazi ambayo inahitaji brain yako hiyo inafanya kazi haraka sana ni football.
Yes, Azam FC.
Yaani kama unajua mimi kichwa changu mimi kufikiria inachukua muda sana, usiingie kwenye mpira wa miguu.
Slow.
Yaani usisubutu
Utakuwa unatoa bongo kila siku.
kucheza mpira. Kwa hiyo kuna muda wapinzani hawawezi kukupa space kubwa sana. You must know kwamba kuna muda nitakutana na tight space. Lazima nijifunze kuwa nafanya maamuzi ya haraka, kujua ya kwamba space ninayoipata inanihitaji nitumie sekunde ngapi mimi kutekeleza jukumu. Kama inanihitaji mimi kupiga shoot, opt kupiga shoot. Kama inakuhitaji wewe kutoa pass, toa pass.
Ndio.
Kama inakuhitaji kutoa cross, toa cross. Ndicho ambacho tutaona huyu alijaribu kufanya hiki lakini ikashindikana, kuliko kuupoteza mpira zaidi ya mara mbili na mara tatu. Tunaanza kuhisi kwenye final third ya hii team kuna changamoto.
Kuna tatizo. Yeah. Florence, umezungumza vizuri sana kiufundi. Natamani tugusie pia sababu hii. Pengine labda ugumu wa ligi yetu kwamba saizi kuna ile ladha au intensity imekuwa juu zaidi, sio tena kama misimu ya huko nyuma. Timu zimejiimarisha zaidi. Kwa hiyo ndio maana tunaona changamoto pia baadhi ya washambuliaji kustruggle zaidi kwenye kupata matokeo. Inaweza kuwa pia ni sababu kuimarika kwa timu nyingine, kwa maana upinzani umekuwa juu zaidi.
Yeah, very, very sure. Na yenyewe ni moja ya kitu ambayo unaweza ukaichukua kama point nzuri sana kwamba ligi yetu imeimarika kwa maana ya timu zimejifunza kutengeneza defensive lineup nzuri. So unaelewa? Kwa sasa hivi ukiangalia kwenye ligi ambaye ana idadi nyingi ya magoli ya kufungwa ni Yanga magoli 3, Anafuata Azam.
Magoli machache hayo sasa ya
Matatu sana ya kufungwa matatu. Azam sidhani kama amefikisha hata magoli 5.
No, hapana.
Kwa Simba Sports Club nao pia wana idadi ya magoli 6 ya kufungwa. Na goli la mwisho alifungwa dhidi ya Pamba Jiji.
Kufungwa, yes.
Ile inakupa picha kuhusiana na laini ya ulinzi ambayo wao wameitengeneza. Kwenye mpira timu yoyote ile bora, timu yoyote ile bora, yani kama kocha anataka kutengeneza timu bora baada ya kuwajua wachezaji na vitu vingine, kitu cha kwanza ambacho huwa anatengeneza ni safu bora ya ulinzi.
Ndio. Ya ulinzi, ya.
Yani unaweza ukafunga hata goli 20, lakini kama una safu mbovu ya ulinzi zinarudi zote.
Au unaweza hata kufungwa 30. Ya umefunga 20 ndio, lakini umeruhusu 30.
Alafu kaja ukafungwa 30. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha msingi lazima utengeneze safu bora ya ulinzi.
Yeah.
Alifanya hiyo Jose Mourinho goli 15 msimu 2004 2005. Arsenal nakumbuka 2003 2004 anaruhusu goli 26. Iangalie Young Africans yenyewe, hata usiende mbali. Msimu pekee ambao Yanga ameruhusu goli nyingi ni msimu 2022 23, takriban goli 18. Ile unbeaten 2021 22 Yanga karuhusu takriban goli 8 tu, goli 8 tu pekee.
Ndio.
Kwa hiyo ukirudi kwa sasa hivi unamwangalia Yanga ambaye karuhusu goli 3 kwenye mechi 16 ambazo amefanyaje? Amecheza.
Kacheza.
Kwa hiyo zinakuonesha ni timu ambayo ukienda kucheza nayo lazima ujue kuna ugumu wa wewe kuupeleka mpira wako kwenye nyavu zao. Sio, unanielewa?
Ndio.
Na ndicho ambacho kila coach kwenye ligi kuu kwa sasa hivi unakiona kama vile ndo wamekiadapt. Of course kwenye mpira wa sasa lazima ulijue hilo kwamba utengeneze timu bora ambayo ina uwezo mzuri sana wa kujilinda.
Wamekiimplement kwenye timu zao.
Arsenal ambaye kwa sasa anaongoza ligi kuu ya Uingereza kwa tofauti ya alama 6 dhidi ya Pep Guardiola, ni kwa sababu ukimwangalia Arsenal pale juu, moja ya sababu ya msingi Arsenal ndio timu iliyoruhusu magoli machache, takriban magoli 22.
Yes, yeah.
Ukirudi kwa Man City kuhusu goli 30 na ngapi ameruhusu. Kwa hiyo una realize kwamba kumbe moja ya kitu ambacho kitaifanya timu yako kuwa ngumu, tunaanza na wewe kabla hatujafika kwenye ligi, ni wewe kutengeneza safu ngumu ya ulinzi.
Ndio.
Tunaweza tukawa proud of kwamba wachezaji wamefunga idadi ya magoli machache kwa sababu ligi yetu imeimarika, lakini ukija ukafanya analyzation unagundua ni timu chache tu ndizo ambazo zina safu bora ya ulinzi, kwa sababu mpaka sasa hivi mechi 16 mpaka 17 ukiwa tayari umesharuhusu goli 10 na kitu, kwa maana tuzungumzie hata goli 17 zenyewe kwenye mechi 17, sio wastani mzuri sana.
Ulinzi. Mzuri, yeah.
Maana yake wewe una average ya kuruhusu goli moja katika kila mechi.
Bao moja kwenye kila mchezo.
Kwa hiyo ukija unaweza ukagundua kwamba sio hata hizi timu zingine, ni timu chache zilizopo ligi kuu. Inawezekana zikawa sababu zingine nyingi, lakini hii sababu ya kwamba ligi yetu imeimarika inaweza ikawa inabebwa na timu chache ambazo ni Yanga, Simba pamoja na Azam kuliko hizi zingine ambazo tunaziona.
Azam. Bwana, huyu ni Florence Lenatus. Tumeweza kupitisha vizuri zaidi kuangazia eneo la ushambuliaji kwenye vilabu mbalimbali ambavyo vinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa nini kumekuwa na changamoto ya upatikanaji wa mabao? Imagine mpaka sasa mfungaji bora kafunga mabao 8, Fabrice Ngoy ndo anaongoza hiyo orodha ya vinara upachikaji mabao akiwa amecheza michezo 17 akiwa na wastani wa kufunga bao moja kila baada ya michezo miwili. Wastani wake ni 0.47. Inasikitisha kweli na ni changamoto kubwa ambayo inaendelea kuvitesa vilabu vingi zaidi shiriki kwenye ligi kuu ya NBC. Langu jina ni Alois Sagara, nilikuwa na Florence Lenatus bwana, amekupitisha kwa kiufundi zaidi. Nadhani amemaliza ile dukuduku lako ambalo ulikuwa nalo na umeweza kujifunza kwa uzuri zaidi. Nyuma ya kamera ni Mr. Paco, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.